Biblia inasema ya kwamba nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Sio anaowapenda Mungu, ni wale wanaompenda Mungu. Kwa hiyo kuna swala la Mungu kukupenda na kuna swala la wewe kumpenda Mungu. Mungu kufanya kazi na mtu, hafanyi kazi kwa sababu anakupenda. Anafanya kazi kwa sababu wewe unampenda. Kwa hiyo kuna saidi mbili. Saidi ya upande wa kwanza ni upande wa Mungu kumpenda mtu. Alafu upande wa pili ni wa mtu kumpenda Mungu. Mungu alivyompenda mtu akamtoa mwanae wa pekee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alivyompenda mtu akampa ukombozi. Alafu anafanya nini? Anasubiri wewe umpende. Alafu wewe ukimpenda anafanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha Mungu kufanya kazi na mtu sio kuokoka, sio kuwa na imani, ila ni upendo wako kwa Mungu. Kwa hiyo wote wanaweza wakawa wanapendwa na Mungu, lakini wote hawafanyi kazi na Mungu, kwa sababu Mungu aliwapenda wote. Ila swala la kufanya kazi na Mungu linakutegemea wewe zaidi kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu ili aweze kufanya kazi na mtu, kigezo chake cha kwanza anaenda kwa mtu alafu anamwangalia, wewe unanipenda? Ah, unanipenda, basi tunaweza tukafanya kazi.